Mpenzi mtazamaji wa JS TV sauti ya mashinani, leo tuko katika barabara kuu, barabara ambayo inatoka town ikielekea mji wa Sang'alo kupitia Siaka. Ukiangalia barabara kama hii venye iko ni hali ambayo ya kutatanisha sana, na ukiangalia mahali kama hapa ni hali hatari. Hata wewe mwenyewe mimi naporomokea ndani nikiingia hivi, huenda wakazi wengi wakapata tabu sana kupita kwa barabara hii kuweza kupata magari. Na hapa tu niko na baadhi ya watu ambao wanatumia barabara hii kwa muda mrefu, waweze tu kuongea, kuhimiza serikali, na nitauliza maswali mawili matatu kuhusiana na barabara hii. Njoo hivi kidogo, kisha watu wapite. Habari yako boss?
Salama sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Eugene.
Eugene.
Yes.
Umekuwa ukitumia barabara hii kwa muda mrefu?
Nimetumia kwa muda mrefu sana.
Na unatatizika ukipitia kwa barabara hii?
Kabisa. Kwanza wakati wa usiku hadi unaweza takiwa hapa mahali.
Na ungelipenda serikali ya kaunti, serikali husika iweze kufanyia nini kuhusiana na barabara hii?
Watukumbuke sisi kama wana bodaboda bana. Watukumbuke kwa hii barabara.
Umeweza kusikia maoni ya wanabodaboda pia ameongea kuhusu masuala ya barabara, na kuna baadhi ya wengine pia ambao pia yuko hapa, huenda tu kidogo anaweza kuguzia masuala mawili kuhusiana na barabara hii. Tuambie, ungelipenda serikali ifanye nini kuhusiana na barabara hii ambayo unaiona inakaa ni kama haieleweki?
Hii barabara ningependa serikali haswa ya kaunti ikaweza kututengenezea hii barabara ya kwamba, kwa sababu hata usiku kwa mkia jana kuna bodaboda mwenzetu alianguka ndani ya hapa kwa mtaro, na tukajaribu wakati watu walikuwa wanapita ndio wakamsaidia akapita, kisha akamuokoa. Bora hatungekuwa na watu angekufia hapa kwa heshima hii.
Kuna mwanakijiji hapa anaonekana kuwa ana hamaki, anaweza kufanya amefanya maandamano yake ya ghafla tu kuhusiana na barabara hii. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Steven Barasa.
Steven Barasa.
Mjiji wa hii nini kwa hiyo barabara.
Hii barabara, wewe ni mkazi wa hapa na najua umebobea katika barabara hii. Je, unaridhika na barabara hii venye iko?
Mimi siwezi ridhika, hii barabara imeharibika kabisa. Lakini sisi tunabeba matawi kuambia mheshimiwa akusaidie.
Na hii barabara inaitwaje?
Inaitwa Siaka.
Siaka. Inatoka wapi barabara?
Inatoka KCC kwenda Lake Basin.
Wapenzi watazamaji, maoni kuhusiana na barabara hii ambayo imekuwa ni barabara hatari, na hapa kuna nguvu mpya kina mama. Kumbuka kina mama ndo wale ambao wanatuzalia watoto wetu ambao wanapita kwenda mashuleni, na huenda pia ana maoni mbalimbali kuhusiana na barabara. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Jedida.
Ongeza sauti kidogo.
Naitwa Jedida.
Barabara hii imekuwa na hatari kwako ama hapana?
Barabara hii imekuwa na hatari, kuna watu wanaanguka na pikipiki hapa ndani, wa baiskeli, watu wanaumia kuhusiana na hii barabara.
Na hii barabara inaitwaje?
Barabara hii ni ya Lake Basin, inatoka KCC, inatoka KCC to Sang'alo.
Leo hii ungependa serikali ya kaunti ama viongozi ambao wako katika tabaka mbalimbali katika eneo hili washughulikie barabara kivipi?
Tunahitaji barabara iwekwe lami, itengenezwe kwa njia mzuri, sababu hata watoto wetu wakienda shule wanatokanga saa 11 wakienda shule wanaweza anguka kwa hii barabara.
Mpenzi mtazamaji, umesikia sauti ya mama. Pengine kuna mama mwingine anaweza ongea kuhusiana na barabara hii.
Kunaye. Kwa majina najulikana kama Rosbella. Mimi ni community health promoter wa hiki kijiji. Jana usiku nimekuwa na wakati mgumu sana. Kuna mama katika kijiji yangu alikuwa anataka kujifungua, lakini nilishindwa hata ambulance kuita ambulance kuja kupita mahali hapa ilikuwa shida. Na ikawa huyo mama azalie kwenye boma ambapo kwa saa hii na sheria saa hii kuhusikana na mambo ya kiafya, hiyo ni hatari kubwa ambapo haifai. Kwa hivyo sisi tunaiita serikali ya kaunti ikuje itusaidie kutengeneza hii barabara wamama wetu wanapotaka kujifungua, ambulance inapokuja na wamama
Haki yetu! Haki yetu!
Kwa hivyo tunaomba
Haki yetu!
Nataka utengeneze barabara.
Barabara itengenezwe.
Umesikia maoni.
Hii barabara imefanya maneno mbaya sana. Juzi kijana mwingine alitoka Sanga Mwibale. Alikaanguka hapa mpaka shingo ikavunjika. Naomba mheshimiwa gavana, ulisema tulifanyia kazi, ulisema ulimaliza na kila mtu. Lakini watu wengine watakusikia. Hata hii barabara yetu kila mtu anapitanga hapa. Tunaomba kwa unyenyekevu, omwami mheshimiwa Makali. Mwami Makali, bakubira chikura baba. Kuja hapo tutengenezee barabara. Tunataka haki yetu. Ifanyike chenye inatakikana. Tunaomba kwa unyenyekevu na upole. Tunataka utufanyieko kama sisi barabara tukae na amani. Kuja angalia yako tu daraja ya Kitinda vile barabara imekaa. Asanteni sana. Mtukumbuke tuliwafanyia kazi. Asante. Mno.
Hamaki Na masuala ya barabara, na tungeweza kuomba serikali husika ambao pengine ni serikali ya kaunti ama kupitia mbunge wa eneo hili ambao ni John Makali kuweza kuhakikisha tu barabara hii imeweza kufanywa jambo la dharura ili kuhakikisha tu ni hali ya usalama na watoto wetu wanapita kwa usalama wakiwa na bodaboda, watoto wa shule na wamama pia ambao ni wajawazito wakienda katika mambo ya kutafuta hali ya afya. Nikiripotia Sauti ya Mashinani, JS TV, Job Situma.